Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkubwa, Mungu ambaye ametupa tena kuona mapambazuko ya asubuhi. Naamini kama mahali ulipo umeamka salama. Nataka twende tubarikiwe na ujumbe mfupi ambao Bwana ameweka kwa moyo wangu. Nataka niongee kuhusu faida zinazokaa katika maombi. Katika maombi muna faida. Kitabu cha Daniel sura zake 6 mlango wa kwanza, utasoma hapo na utabarikiwa pia. Maombi, tafsiri ya kwanza ya maombi. Maombi inatupa nguvu ya kuona ufunuo au revelation. Nataka zungumza kuhusu Petro. Petro alijuaje kama huyu ni Musa na huyu ni Eliya? Kipindi ambacho hakukomaa nao, hakuzaliwa nao. Lakini katika maombi Petro akamwambia Kristo kwa kitabu cha Mathayo sura 17 mlango wake wa kwanza, akamwambia Kristo, ingelikuwa vema mahali hapa tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, cha Musa na cha Eliya. Nani alimwambia Petro kama huyu ni Musa na huyu ni Eliya? Maombi. Maana ina nguvu ya kufunua vitu ama watu. Ingelikuwa ni mizimu au ni majini fulani, Petro angetambua, angesema mi naona mizimu na mi naona majini. Lakini akasema naona Eliya, naona Musa. Nani alimwambia kama ni Musa? Maombi. Nakuja kumwambia mtu mmoja hivi, yule ambaye unamuita ex wako, unamuita rafiki, unamuita ndugu, hao usiseme kama unamjua. Unaweza mjua kwa sehemu tu, lakini siku maombi yako itapanda level, maombi yako itapanda dimension, ndipo utamjua. Ile magentillesse yenye bwana yako au bibi yako anakuonyeshaka samko naye, inaweza kuwa haiko yeye. Ndio maana Bwana anamwambia Yeremia, Yeremia 33 mlango wa 3, anamwambia niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kujua mwanadamu ni neema, paske moyo wa mwanadamu unajaa udanganyifu. Moyo wa mwanadamu unaficha vitu vingi sana. Kujua mwanadamu ni neema. Na anasema Yeremia 17 mlango wa 5, amtegemeaye mwanadamu na alaaniwe. Uliwategemea watu 2026, uliwategemea wajomba 2027, 26 au 25, lakini nakuja kwako kama mtumishi wa Bwana kukuambia kwamba utakayemtegemea ni Kristo peke yake, maana yeye tu ndio hata kudesevua katika vita vyako, katika magumu yako. Lakini wanadamu ukiwategemea, ipo siku watakuacha, ipo siku watakuvunja moyo. Na kuja kukushauria mchana wa leo, utakayemtegemea ni Kristo peke yake. Daniel anatoka katika ukoo wa Yuda, ni mjukuu wa Yuda. Daniel iko katika utumwa wa Babeli wakati wa utawala wa Nebukadneza. Utawala ulipoisha ukaingia utawala wa Darius. Daniel akachukuliwa kuwa gavana kwa nchi ya ugeni. Lakini Daniel alikuwa mtu wa maombi.
Mungu hajawahi kubali aone kushindwa ya watu ambao wanaombaka. Mungu hajawahi kubali aone kushindwa ya mtu ambaye anaombaka. Na ukifanya vita na mtu ambaye anaombaka, na kushauria mchana wa leo, mpendwa katika Bwana, utakufa mapema, utakufa haraka. Mtu mwenye anaombaka, Mungu hajawahi kubali aone kushindwa ya ule mtu. Daniel wakamplace mtu wa tatu muguvernema ya Darius, na akaongoza vizuri. Mungu akampa hekima, maarifa na ujuzi. Daniel alikuwa na quatre choses. Jambo la kwanza, Daniel alikuwa sage. Jambo la pili, Daniel alikuwa na puissance ya kutafsiri kila kilicho cha Mungu. Ukimletea maandiko ya mene mene tekel na peresi, Daniel anaitafsiri. Jambo la tatu, Daniel alikuwa na nguvu ya leadership. Hivyo ndivyo vitu Daniel alikuwa navyo, na Bwana akamtumia. Ikafika wakati moja wenzake na guvernema, wale magavana wenzake 19 wakainuka juu ya Daniel ili kwamba wamwangamize. Wakafanya njama, lakini Daniel sababu alikuwa mtu wa maombi, wale maadui walipofanya vita wakaandika reketi kwamba Daniel atauawa, na wakatafuta kwamba wamuprive Daniel na maombi. Kumbe kuna watu ambao hauwezi prive na maombi, paske maombi kwao ni uwezo, maombi kwao ni tumaini, maombi kwao inawafanya watoke kwa ngazi za chini wapande kwa ngazi za juu. Maombi ina nguvu. Na Daniel alipojua kwamba kitakachomuinua ni maombi, akazingatia maombi. Au akaenda kwa mfalme kumwambia kwamba waprive watu wote wa nchi wasiombe, watu wote wasiombe isipokuwa kwa nyumba ya mfalme tu. Kumbe hawana kingine wanakitafuta, wanatafuta tu kuprive Daniel asiombe ili wamkamate. Na ikafika imizamu wakati ambapo Daniel, sababu aliishi maombi, akasema hamwezi ni prive na maombi. Daniel akatulia chini ya magoti akimwambia, Baba, nitetee katika nchi hii, na Bwana akamsikia. Na ikafika hatua kubwa ambayo wale washtaki wakapeleka barua ya uongo, mensonge avec preuve, wakaileta kwa mfalme, wakasinya, wakafanya mfalme asinye barua kwa kinguvu, na mfalme akaisinye kwamba watu wote hawataomba muda wa siku 30 isipokuwa tu katika nyumba ya kifalme. Na ile barua ya pili wakaipelekea Daniel kwenye iko nyumbani kwake, na Daniel alipoiona hakuhangaikia. Daniel akapanda kuomba Mungu, na Bible ina exagere aseme Danieli akafungua madirisha inayoelekea Jerusalem. Pourquoi? Parce que Daniel alijua kwamba Mungu wa hapa haiko Mungu, Mungu wa hapa ni miungu, lakini Mungu wa Israel ndiye Mungu wa kuabudiwa. Na Daniel alipoomba ikafika nizamu ya kumkamata, wakamleta mpaka mpale royal. Danieli wakamchukua wakamtupa katika pango la simba. Simba zilipomuona Daniel akishushwa, na wakati atupwe katika pango la simba, Daniel iko na identite, ni simba wa kabila la Yuda. Sa simba za muparke ya Virunga hazitamkula paske identite yake ni simba wa kabila la Yuda. Mtu mmoja aseme amen.
Na Daniel akajua hizi simba haziwezi nizuru, paske simba ya mimi nabeba ni simba ya kabila la Yuda. Bwana akatuma malaika wake akatangulia katika pango la simba na akafunga vinywa vya simba. Ukipitia maombi marefu, Bwana atafunga vinywa vya maadui zako, wale watu wanaokusema, wale watu wanaofanya kritike juu yako. Ukiishi nguvu za maombi, Bwana atafunga vinywa vya wale maadui, na Bwana aifanye kwako hii mwaka ya 2026. Daniel akatupwa, simba zilipomuona zikashangaa. Aseme mfalme usiku ule akakosa usingizi, ikabidi asubuhi aamukie kupango la simba. Akaambia wale wa protokole, ile staff yake ya guvernema, wakaenda kupango la simba. Kufika kupango la simba, akamuita Daniel. Daniel mtumishi wa Mungu. Daniel akaitika akamwambia, Bwana uishi milele, e mfalme. Bwana ameniokoa na vinywa vya simba. Da mfalme akajiuliza, niko nasikia ama sisikie? Ni Daniel ama haiko Daniel? Kumbe Mungu anaheshimu watu ambao wanaomuita, watu ambao wanaishi vie de priere. Mungu anawasapoti, Mungu anawaheshimu. Roi kajua ina maana haiko Daniel. Juu Roi alikuwa na revelation ya kujua kwamba simba wana nguvu, simba wako mupriere ya 3 jours bila kula bila kunywa. Na wapo najua njaa ya 3 jours kama mtu iko mupriere haikwake njaa ya msaa. Unaonaka sawa vile dunia yote inakugeukia mu maombi ya 3 jours. Sasa Daniel yeye akajua kitu kikubwa hapa kwenye niko hakuna msaada mwingine. Na Roho akamwambia, siamini kama ni wewe, lazima nijue. Akatuma watu kunyumba waende wamletee échelle. Juu Mungu hainue mtu kwa kamba, Mungu anainua mtu kwa échelle, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Acha Bwana akuinue hii 2026, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, akuinue mu projet zako, akuinue mu business yako, akuinue mu kila kitu ambacho utakifikiria. Hii mwaka wa 2026 kwako iwe mwaka ya miujiza, iwe mwaka ya baraka. Na échelle ilipofika ikashushwa mpango, Daniel akapanda akaambia simba, kama hamyaonaka watu ambao wanashukaka na hawatarudia, minjo mfano wa kwanza nitarudia. Simba sikamwambia haitawezekana, na akamwambia itawezekana, juu mi siko simba wa kabila ya Barega, siko simba wa kabila ya Bamushi au ya Bafuliru. Niko simba wa kabila la Yuda. Na mfalme alipomwona Daniel, moyo wa mfalme ukatabasamu. Nataka nikuambie wale watu waliokuziaki 2024, 2025, saba wataona elevation yako watashangaa. Sa wataona kuinuliwa yako watasema haiwezekane, lakini utawajibia hivi, mwamina beba anaweza mambo yote. Basi mpendwa katika Bwana, ujumbe huu ukubariki, ujue ya kwamba ongeza dose ya maombi ili uingie mudestine yako, ili uingie katika baraka zako. Watu wote ambao waliinuliwa na Bwana waliishi maisha ya maombi. Bwana akubariki.
Kwa ujumbe huu mfupi. Amen.